Naam, shukran sana mtazamaji. Kumbuka ni Zilizala Viwanjani, kipindi ambacho tunazungumzia masuala ya spoti kwa muda wa saa zima kuanzia saa 11 hadi saa 12 kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Tuna mengi tumekuandalia. Tuanze kwanza kabisa katika taarifa ya kwanza ya michuano ama mashindano ya Dakar, ambapo bingwa mara 9 wa mashindano ya magari ya dunia Sebastien Loeb amechukua uongozi wa mkondo wa pili wa mashindano ya Dakar yaliyofanyika hapo jana nchini Argentina baada ya kusitishwa siku ya kwanza kutokana na mvua. Mashindano hayo yaliendelea siku ya Jumatatu ambapo masafa yalipunguzwa kutoka maili 317 hadi 240. Loeb ambaye anashiriki mashindano hayo kwa mara ya kwanza alitumia muda wa saa 3 dakika 45 na sekunde 46, naye Stéphane Peterhansel akachukua nafasi ya pili dakika 2 baadaye. Katika mashindano ya pikipiki, Toby Price wa Australia alimaliza wa kwanza katika muda wa saa 3 dakika 46 na sekunde 24, huku Mreno Ruben Faria akimaliza wa pili sekunde 20 baadaye. Stefan Svitko alichukua nafasi ya tatu. Na mtazamaji, mashindano ya Dakar ambayo yalianza hapo jana siku ya Jumatatu na yanazidi kuendelea. Katika taarifa nyingine ni kwamba duru zinasema kuwa AFC Leopards wamemrudisha mkufunzi Jan Coops miaka 4 baada ya kuondoka klabu hiyo. Coops ambaye alifutwa mnamo mwaka 2012 baada ya kuongoza Ingwe kumaliza katika nafasi ya tatu, anachukua pahala pa Zdravko Logarusic ambaye aliondoka kufuatia matatizo ya kifedha yaliyokuwa ameiandama timu hiyo. Coops anatarajiwa kuanza kazi rasmi siku ya Jumatano ambapo AFC Leopards wanarudi kambini kuanza matayarisho ya msimu mpya. Mtazamaji, ndio habari ambayo tunaizungumzia leo kwa kina kuhusiana na maandalizi. Tayari kumbuka kuna timu ambazo zimerudi kambini ili kuanza maandalizi ya msimu mpya mwaka 2016, huku timu tayari zikifanya usajili wa wachezaji wapya, na pia AFC Leopards ambao walikuwa na matatizo msimu uliopita wajaribu kubadilisha usimamizi wa timu hiyo ili waangalie kama watakuwa na msimu wa kufana zaidi. Kumbuka walimaliza katika nafasi ya 7 msimu uliopita na huenda pengine wakamaliza katika nafasi ya juu zaidi, maanake ni katika timu mbili tunaweza sema bora humu nchini, wao na Gor Mahia ambao ni mabingwa wa ligi kuu humu nchini. Moja kwa moja basi ni wajumuishe washambuliaji nambari 9 Mkangai, japo kuna tishio kuwa huenda ukapokonya hiyo nambari na Robinson Okenye anaitaka sana.
Haina neno basi, ajaribu kama ataichukua ni sawa, haina neno.
Naam. Tumezungumzia kuhusiana na habari kuwa Jan Coops anarudi AFC Leopards. Umesema kuwa ni fununu tu, bado hakuna uhakika kuwa huenda pengine akarudi.
Ni fununu tu wajua kwamba yapo madai kwamba anarudi katika timu ya AFC Leopards, timu ambayo alikuwa akiongoza kabla ya kwenda kwa Longolo na kisha kurudi kula na kuuza viatu sasa hivi.
Naam.
Angalia AFC na coach tangu aondoke Zdravko Logarusic ambaye amerudi kule kwa Croatia.
Naam. Naam, naam.
Na kaimu kocha ambaye amekuwepo kwa sasa huyu ambaye ni Ezekiel Akwana.
Hapana. Naam.
Akwana amekuwa akiongoza Leopards kwa sababu hakuna mtu wa kuiongoza Leopards, na kumbuka kwamba Akwana ni mtu ambaye inasemekana kwamba ni mtu ambaye anauma na kupuliza. Kwa mujibu wa taarifa kutoka pembeni ambazo hazijathibitishwa, inasemekana kwamba ni mtu ambaye anafanya mambo kinyume cha utendakazi wa timu.
Naam. Naam.
Na nakumbuka mwaka 2012 wakati wa derby kati ya AFC Leopards na timu ya Gor Mahia, wakati huo ilifaa Akwana akabidhiwe mkoba ya kuongoza Chui.
Naam, naam.
Wakati anafika uwanjani amevalia jezi ya Gor Mahia, akaonyesha kwamba ni mtu ambaye anayumba yumba.
Naam. Naam.
Na hizi taarifa AFC nitafuta mtu ambaye hivi anaweza lipwa hata kama ni shilingi 10 za Kenya, kwa sababu ni kwamba hawana uwezo wa kupata pesa. Kwa hivyo taarifa za Coops zipo. Nimezungumza na washikadau wanasema kwamba walikuwa wameongea na Coops tayari kwamba anaweza chukua nafasi.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo lipo, wameshafanya mazungumzo lakini bado hawajafikiana. Ilifaa watangaze leo, lakini kuna mirengo miwili. Kuna mrengo ambao unaongozwa na yule mwenyekiti wa sasa ambaye ni Dan Mule ambao Kenya wanamjua na aliidhinishwa.
Naam.
Kisha kuna ule mrengo ambao unaongozwa na anajiita mwenyekiti Mathias Opora. Kwa hivyo kuna mvutano na ndilo jambo ambalo mpaka sasa limefanya kwamba hawajafikiana, lakini hizo taarifa mpaka sasa nitasema kwamba ni penyenye, ni uvumi tu.
Naam. Ni penyenye. Bado hakuna uhakika.
Kuna sio hakuna uhakika.
Naam.
Coops si coach wa Leopards.
Si kocha wa Leopards.
Naam.
Vincent, unaweza kuwa pengine una habari, manake pia tunakujua una vipaji vingine kando na kuwa wewe ni mchanganuzi. Tuambie kuhusiana na habari ambazo tumezipata za Jan Coops.
Nafikiri kuna mambo mawili hapa. Je, Coops ametangazwa rasmi ni kocha na ni kocha wa timu gani?
Naam.
Maanake kwa maoni yangu FC Leopards kwa sasa tuseme haipo. Maanake ukiangalia kuna makundi mawili pale.
Naam.
Kuna kundi la Matthew Opora, kuna kundi la Dan Mule. Na mahakama ya kutatua mizozo katika mchezo iliamua kwamba hawa watu wote wawili waje pamoja waunde kamati shikilizi ya kuongoza kilabu hiki.
Naam.
Lakini kufikia sasa hawajawasilisha majina rasmi kwa mahakama hiyo.
Naam.
Ndiposa hiyo mahakama iteue mtu ambaye atakuwa kama atashikanisha pande zote mbili. Leo nilikuwa nazungumza na Elina Shiveka ambaye ni mwenyekiti wa mahakama ile, akasema kwamba kwa taarifa zake hayo makundi mawili hayajawasilisha majina rasmi ili mahakama hiyo iweze kwenda mbele na katika kamati hiyo kuiongoza AFC Leopards. Kwa hivyo ukiangalia pande ya Matthew Opora tayari wamezitoa zile habari kwamba hili ndilo benchi letu la kiufundi.
Naam.
Kuna Coops, kuna Tom Juma ambaye ni kocha wa Administration Police, kuna Joseph Mlimi ambaye atakuwa team manager, amekuwa kocha wa Busia United. Wote hawa awali, Noah Wanyama ambaye pia yupo katika hilo kundi la Opora alikuwa amesema kwamba wanapanga kusafisha benchi lote la kiufundi, kuwatoa kina Ezekiel Akwana, kina Francis Xavier, walete watu ambao wameichezea AFC Leopards, wakina John Busolo na huyo Tom Juma.
Naam. Naam.
Lakini sasa hivi hao watu wana kazi. John Busolo ni kocha wa makipa kule Nairobi Stima, Tom Juma ni kocha wa Administration Police.
Naam.
Juzi akasema kwamba miaka miwili ijayo watakuwa ligi kuu. Kwa hivyo unawateua kuja katika klabu ambayo haina msimamo, haina viongozi. Sasa hivi wachezaji wote, kuna wengi ambao wameondoka sababu mkataba yao imeisha. Na kwa mujibu wa kanuni za FIFA, sasa hivi wachezaji wa AFC Leopards wote ni huru kuhamia vilabu vingine.
Naam.
Kwa sababu gani? Hawajalipa zaidi ya miezi mitatu, kumaanisha kwamba ni huru.
Hapana.
Ndio maana nasema kwamba kwa sasa hivi tuwe makini tunazungumzia kilabu kipi, FC Leopards ambayo ipo ama ambayo haipo.
Naam. Maanake FC Leopards haiko, haijulikani ipo ama haipo. Mkagai.
Na wajua kwamba kauli zake Vincent zina uzito, lakini nafaa ziangaliwe kwa sababu ni kwamba hawa ni Wakenya wanakuangalia, na hii ni runinga ambayo inaangaliwa na Wakenya zaidi ya milioni 40 ambao wanaamini kwamba unasema kitu ambacho una uhakika.
Naam.
Kwa sababu mimi najua kwamba kuna ule muungano ambao wa mashabiki wanachanga pesa za kuisaidia Leopards, kuna ile 1K initiative.
Naam.
Pesa zinatolewa, wachezaji wanalipwa kila mara, hata kama ni kiasi kidogo. Ukisema kwamba miezi mitatu ni jambo ambalo huna ushahidi na ni jambo ambalo linafahamu ya msamaha. Kisha unaposema kwamba timu ya AFC haipo, unajua kwamba unasema kwamba AFC haipo wakati mahakama inapotoa msomo kwamba pande mbili zije pamoja zifanye zitewe mtu mmoja kamati shikilizi.
Naam.
Je, una maana kwamba huko anaangalia katika faili kuona kwamba AFC Leopards ipo?
Naam.
Unajua kwamba ile kauli ya kwanza unasema kwamba AFC ni kama timu ambayo haipo, ni kauli ambayo ina uzito na ni kauli ambayo ni ya kuwapotosha Wakenya na watazamaji, ambayo inafaa ombe msamaha la kwanza.
Naam.
Na la pili ukumbuke kwamba unasema kwamba hawajalipwa.
Naam.
Nina uhakika unajua kwamba wachezaji walipwa. Ukimtafuta mtu kama hata Selebu atakwambia kwamba kile kiasi kidogo kinachopatikana wachezaji wanalipwa. Kwa hivyo unaposema kwamba wako huru kuondoka, ni wachezaji kama wanne watano ambao wako huru kuondoka, wengine bado ni mikataba na AFC Leopards.
Naam.
Kwa hiyo useme kwamba wako huru kuondoka na labda ni jambo ambalo huna ushahidi nalo.
Naam. Vincent, naonekana umegusa mtu moyo. Robinson Kenya, tuangalie kuhusiana na FC.